Naam, ukosefu wa walimu katika shule za umma pamoja na wanafunzi kukosa kuhudhuria masomo zimetajwa kama changamoto kuu zinazochangia pakubwa kwa matokeo duni huko Pwani. Wadau wa elimu waliokongamana katika shule ya upili ya Bomu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wameitaka serikali kuu kuajiri walimu zaidi. Wanadai kuwa asilimia 50 ya walimu wanaofunza shule za umma wameajiriwa na bodi za shule na idadi hiyo ni ndogo mno. Wazazi pia wameombwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafika shuleni.
My name is Kuya Isaac, Quality Assurance.
Regional Quality Assurance, our chief guest, all.
School compound yetu na madarasa mengine. Hata pia ningependa pia hata hii within our school compound tukapate kuweza kupata maji fresh ya kunywa na hata pia mengineo.
Wanafunzi wengi wakirejesa wanaenda kufanya barua huko nje, unakuta wengi they come from very poor backgrounds. So mtoto anaopt akae nje atafute barua apate ndiye apate chakula ya jioni. Another thing is about towards your teenage pregnancy. Hiyo ilikuwa ni imecontribute for absenteeism.
We are engaging in very many stakeholders, especially the parents. We are creating awareness to ensure that they understand that these learners have to be in school so that they can be able to learn. And therefore, by educating the parents, parents now will take their role to ensure students are in school.
Tukifuatilia na machifu na wazee wa mitaa kwenda nyumba kwa nyumba kuwatoa hawa watoto na kuwapeleka shule na kuwasiliana na walimu hivi kwamba watoto wale wakikosa shuleni, mimi mwenyewe najitolea hata naja kwa hii shule na naangalia register kama kuna watoto ambao hawajaingia shule, kama kuna watoto wamekosa nidhamu wanatumwa pale ofisini mwetu, tunashirikiana na walimu, tunawaadhibu kidogo, sio capital ile punishment ambayo imekatazwa na serikali, kwa sababu unaweza kuadhibu mtoto hata kwa maneno na akakusikia na akarudi shuleni na akatia bidii na akawa mtoto mzuri.